Fabian Muthama. Fabian Muthama ni mwandishi, mwigizaji wa filamu, mtafiti na mshairi. Amesomea uanahabari katika Chuo Kikuu cha Multimedia, Kenya. Baadhi ya mashairi yake yamechapishwa kwenye diwani ya Dafina ya mashairi. Ni adhuhuri, jua ni la utosini, kali kiasi kwamba navuja jasho jingi mwilini. Nimetembea tangu asubuhi, kijiji baada ya kijiji, vichochoroni na barabarani, kusaka na kuniafua siku hii na pengine cha kusukuma wiki. Napunguza mwendo kwa kuishiwa na nguvu. Tumbo limebanana na mgongo, usiseme njaa. Sijala tangu jana yake, japokuwa chai rangi ya kuokoa tumbo usiku. Mara mawazo yalinijia akilini na kuizonga nafsi. Naivuta taswira yangu ya utotoni hadi kufikia wakati huu. Uso umenipumbaa, minyoo inanigunia. Nafika katika soko la mji wa Kigamboni. Pembeni kwenye stendi kuna viti vya kupumzikia. Naketi nipumzishe mwili kwa uchovu mwingi. Nimekuwa nikiwaza na kutafakuri kwa muda sasa jinsi ya kuishi maisha bora, yanifaayo na niyafaayo. Vivyo hivyo tuendane. Sina maana ila nina matumaini. Matumaini ya kuyashinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Ndiyo maana niko nchini humu kusaka tonge. Niishi waishivyo wenzangu. Nitakabiliana na hali hii yangu hapa. Kila uchao jua lichomozapo, naona mwanga mpya, ukurasa mpya na matumaini zaidi. Natumai na kuota mambo yatakuwa barabara. Sio muda mrefu tangu nitoke kwa Nina, aliyenifaa sasa wakati nimeguria nchini humu. Niliishi kwake kwa muda wa miezi 3. Nina alikuwa kama mamangu, alinichunuku yule mama. Kila siku niliona kama nipo likizoni, maana alinitembeza sehemu hadi sehemu, kuona miji tofauti tofauti na kujua jinsi nitakavyokabiliana na hali ya maisha katika nchi hii. Alinifunza mambo aina aina, si upishi, si kuishi na watu kwa vyema na kutoa usongo. Nitakayajua na kuiva kwa mambo haya. Nikawa myunzi niliyekamilika haswa. Nikahisi niko nyumbani, niko na familia yangu mbali na kumwacha mwanangu wa pekee na bibi yangu Farida. Nikawa na motisha na hamu nyingi kuyaanza maisha mapya, kuishi na kusaka maisha bora hapa. Nilihisi nimefika, kwamba nina ufunguo wa maisha niliyohitaji kwa kipindi kirefu tangu nijue vya kujua, na hapa nilihitaji mlango wa kufungua tu. Nina aliishi nami kwa upendo. Kipindi hicho alinielewesha jinsi wabongo walivyo wasanii. Niwe makini nao, niwapende ila nijichunge. Ni wengine wa Uswahili wenye maneno matamu ya kuzikamilisha hamu na gamu za mja, wapendao kufurahi kwa kila jambo na kusemeana heri, kinyume na watu wa kwetu. Ukijua huu na huu hujui. Ndiyo mwanzo naanza kuwaelewa waja wa nchi hii, walivyo na umoja na utangamano wa ajabu, waliojawa na nyuso za haiba na ujirani mwema. Kumbe wana balaa nao eti, bora uhai. Kwa jinsi nilivyomwonea kijicho Nina, alikuwa na mume mzuri, mrefu wa kiasi, si mweusi si mweupe, tabasamu nzuri iliyoficha pua yake ya kubabatana, asiyekonda wala kuwa mnene, miguu iliyojaa na vizuri na kulainishwa na weusi wa malaika. Alionekana mzuri kwa hali yake na mali, walivyomiliki mashamba ya misitu na magari ya usafiri, viwanda na nyumba yao ya kuishi kama kasri la Sultan vile, kasri la kisawasawa lililojengwa kwa mapango, usiseme taa za kisasa, madirisha makubwa kama ya benki na miti ya manukato iliyozingira, ikiwemo milangilangi na misumuni. Ewe, ungetamani kuishi hapo milele. Kweli kutamani ni kitu tofauti sana na kumiliki. Maskini nafsi yangu, Tumaini. Nilihisi nimepitwa sana na muda. Na sadiki nilimwonea gere Dina. Nilihisi nikaze kamba, nami niishi maisha kama yake au zaidi ya yake. Maisha yanikubali nami niyakubali. Tukubaliane na tufaane. Maskini hachoki, na akichoka keshapata. Nifanyaje mimi mgeni? Niliwaza pale nilipoketi kwenye stendi. Wakati huo nilishahama kwa rafiki yangu Nina. Sikutaka kumchosha kwa kunigharamia mimi mtu mzima. Nikaona bora niondoke nami nikapambane na maisha ya mjini. Hapo hapo stendini nikakata kauli, niende mjini Kariakoo kusaka kazi, hata kama ni kusaidiwa saidiwa matajiri kufanya kusaidia saidia matajiri kufanya kazi biashara, ama Pengine niwe messenger. Nisingejali almradi nipate hela kidogo, nipate kula, nipate afua na siku zisonge namna hiyo mpaka nipate riziki yangu. Daladala likaja hapo stendi, likashukisha abiria huku likipakia wengine. Nikaona nijaribu bahati yangu. Samahani konda, naomba unipeleke mjini japo sina hela. Kwa bahati mbaya nimepoteza kipochi changu. Nisaidie kakangu. Nilimdanganya naye aliamini kwa sauti yangu nyenyekevu na sura ya tewingu niliyokuwa nimeivaa. Mimi huyo hadi mjini. Nikashukia soko kuu la Kariakoo. Pale nikawa napita maduka ya Wahindi. Nikawa nasema na moyo wangu, niende ama nisiende kuuliza ajira? Naogopa watanitambua kwa Kiswahili changu cha ulimi tofauti na sura yangu ya ugeni. Ngao yangu ni imani tu. Muda unasonga na nipo mbali na nyumbani kwa rafiki yangu. Nikawa naona nimefumaniwa na maisha yale yale yaliyonifanya nitoroke kwetu. Machozi yananilenga njia mbili japo yananizuia na miwani yangu meusi ya jua. Najikaza sana ila nashindwa. Nayaacha yananitiririka. Namlilia Mungu wangu anionyeshe njia, maana hapa sina wa kuniamini. Na sikutaka kumsumbua Nina. Nilitaka nijibadilishe kuwa kama mtu wa mjini, ila hapa sina chochote cha kuniweka mjini. Sina hicho cha kunibadilisha. Inabidi nichoshe macho yangu kwa kulilia nasibu. Jua kali linaanza kupoza ukali wake. Linafifia na kuleta rangi ya manjano na nyekundu. Machweo yanabisha. Maskini mtu kwao. Ugeni si kitu chema. Niwapo na randaranda tu vijiani hapo sokoni. Mara ninaona booking office ya mabasi yaitwayo Tahmeed. Nikawa nayajua haya mabasi tangu Kenya. Nikafarijika. Moyo ukanikwira. Njaa nishaizoea. Nikasema na moyo. Kisha nikaenda hapo kwenye afisi yao. Nikapata watu watatu. Dada, nikusaidieje? Aliyekuwa upande wa kushoto aliniuliza. Samahani kaka, naomba niseme na. Nilimwambia kwa tabasamu. Sema tu, ninakusikiliza. Alinikatiza. Nimepata shida, hivyo naomba dakika yako moja. Nilimwambia kwa ukarimu. Akatoka nje, nami sijui nianze kwa kusemaje. Nahitaji chakula, nahitaji nauli kurudi Kigamboni, nahitaji ajira, kila kitu nahitaji. Nikaamua bora niseme yote kwa pamoja iwapo angenipa muda kusema naye. Alionekana muungwana na msikivu, hivyo nikaanza kumweleza. Chechei, kaka, nina shida. Nakurai unisaidie japo kwa moja, nitakushukuru zaidi. Sauti iliyonitoka huku machozi yakinitoka kwa hafla. Dada, sikuelewi. Wajua siku hizi huwezi kuamini yeyote apitaye na hasa akiomba msaada au umekuja kututapeli. Kaka, mimi si tapeli. Naomba uniamini. Nimekuja kusaka ajira huku kwenu maana kwetu sina bahati. Nimejaribu ila sijafanikiwa. Nikaona nije huku nifanye chochote nisife njaa. Nisife wakati natamani na kuwa na malengo ya maisha. Nisaidie kakangu, nisaidie. Baada ya muda mfupi, alinipa shilingi 5,000 za Tanzania na akanipa namba yake ya simu. Akaniambia angenipigia iwapo angepata nafasi ya kazi. Nilimshukuru sana. Machozi alichanganyika na furaha. Maskini hana makuu, haja yake ni nafuu. Nikanunua urojo nipoze tumbo langu la njaa. Baadaye nikanunua mboga za matembele angalau niende na chondo nyumbani kwa rafiki yangu. Tumainivyo kwetu ni budi kubeba chondo popote uendapo, hata kama utabeba maji. Usiende kwa wenyewe mikono mitupu, kwani haurambwi. Rafiki yangu Jennifer alifurahia ujio wangu. Jennifer alifurahi zaidi kuona nimebeba mfuko. Alikuwa si mtu wa makuu. Alitosheka na hicho tu, nami nilipenda uelewa wake. Ni nadra kumpata mwanamke wa namna yote yake mjini zama hizi, nadra sana. Wiki tatu zikapita, ningali nahangaika. Nikaona nimkumbushe yule bwana wa Tahmeed kuhusu ajira. Nikaweka mjazo kwenye kilongalonga changu nimpigie, akawa hapatikani kwenye laini. Nikawaza cha kufanya. Mlango huu ukifunguka na huu mwingine unafunguka. Mlango huu ukifungika na huu mwingine unafunguka. Niliamini hivyo, sikukata tamaa. Nilivuta subira, japo ulikuwa mtihani mgumu sana.
Ni miezi 6 tangu nigurie hii nchi. Sina ajira, sina kibarua, sina hata kibanda. Ningali mgeni kila uchao. Moyo wangu ulizidi kusonona na nafsi kukonda. Nilikosa imani ila nilikuwa na cheche za matumaini kwamba ipo siku. Pengine Mwenyezi Mungu alikuwa ameenda likizo ila hakuwa ameniacha mja wake. Nilijipa matumaini. Nikawa mtu na Mungu wake, kama nimeweka mkataba na Mungu. Nikawa nina kandarasi naye, akanifikishe riziki yangu, nami nimtumikie milele, mimi naye, naye nami. Muda huo nilikuwa mlokole sana. Hakuna ibada iliyonipita. Jennifer alikuwa hana tabasamu zake za kila siku. Pengine nilikuwa nishamkera kwa kutumia vitu vyake bure bilashi: chakula, sabuni ya kuoga, mafuta na vingine vingi vidogo vidogo. Pengine aliudhika na ukaaji wangu kwa muda mrefu bila kumsaidia kugharamia mahitaji ya kimsingi. Sikupenda nimsumbue yeyote. Sikutaka nimpigie Nina anikopeshe hela japo nilihitaji. Sikutaka kuzidi kumuudhi rafiki yangu, mhisani Jennifer. Lakini nifanye nini? Nilipata tabu sana. Hapo nilihitaji kuchukua hatua nyingine. Ya ajira yamenishinda. Mengine tu almradi nipate ajira ya nirudi zangu Kenya. Lakini ningesemaje huko kwetu nirudipo? Nirudi na nini hasa? Pesa gani? Mali gani au na nani? Maswali yalikuwa yanasema na akili yangu. Bibi angenipokeaje? Na mwanangu mpendwa je? Radhi wangu sijui. Bora nifie huku tu. Niliamua hivyo. Niume jongoo kwa meno. Moyo na nafsi zangu zikawa na msururu wa mawazo. Kila dakika ukiunda saa na kuunganisha siku. Nilikuwa na tumaini. Naamini japo kwa kiasi fulani. Nilitamani na kutaka. Nilipanda ngazi kutoka kutamani na kuanza kutaka. Nilitaka yaliyo mema na mazuri, maisha matamu. Msururu huu ukawa umeniganda akilini kwa ashiki ya aina fulani ambayo singeweza kueleza. Niliwaza, nataka niwe na yule aishie pa herini, ni kasri kama lile linitoe majonzini, na kazi kama ile nijikimu maishani. Nataka na gari lile taabishe mjini. Nataka nipate mwema mume wangu wa ndoani, tupate watoto wema waadilike kwa dini. Maisha yasinichama, machamo ya mitegoni, maisha yasiwe noma, yanipe na burudani. Hayo matumaini yalinizidi kiasi cha kunichafua. Ukawa ndio mtindo wa maisha ya Kigamboni. Jumamosi moja, rafiki yangu Nina alinipigia simu kunijulia hali. Sikutaka kumpa shida zangu. Nilimhakikishia kuwa kila kitu kilikuwa shwari. Kwa hiari yake alinitumia visenti kwenye laini yangu. Niliona kama Mungu amemtuma malaika wake. Siku hizi nikitoka nilikuwa sili nyumbani. Nikawa namdanganya Jennifer kwamba nimekula nikotako ili nisimzidishie ghadhabu na gharama nyingi. Maisha yalikuwa yashachukua mkondo mpya, mkondo wa shida na dhiki. Nikamshukuru sana Nina na nikamwahidi kuwa ningeenda kumtembelea kwake nipatapo uwezo na nafasi. Nikapata hela na kuhangaikia zaidi. Joto la mjini lilinituma kubarizi Coco Beach. Nikadanganya moyo huko, niubembeleze na kupapasa na kutupilia mbali mawazo. Maisha ni kuishi leo, wa kesho aishile. Nikashika njia mpaka Coco Beach. Ufuoni nikanunua kaukau za muhogo na soda ya Pepsi. Nikatandaza pareo yangu. Nikakaa nikaiangalia bahari. Nikaanza kuvuta taswira ya maisha mapya. Nifanyaje nipate nitakacho? Ile bahari iliniashiria maisha yasiyokuwa na mwisho. Sasa nilichokuwa sikijui ni maisha ya aina gani. Nilitaka nifukuze ukata niliozaliwa nao. Niliuona kama laana hasa. Jua limeangaza mno pale. Ni saa 5:30 asubuhi. Mara nasikia mlio wa gari kwa umbali, ila hainihusu, maana najua sina rafiki wala jirani mtaa huo. Kigamboni na Coco Beach ni mbali. Nikaendelea na 50 zangu. Natafuna kaukau taratibu, moja kwa moja katikati ya mawazo. Mara nikaona mtu kando yangu upande wa kushoto. Nilishtuka kwa ujio wake mpaka nilipokuwa. Pengine kanifananisha na kavunja sheria za nchi. Si neno, nilimsikiliza. Kwa mtazamo mmoja nikamwona kuwa mwanamume aliyetaka awe wangu kwenye shairi langu. Nikaiangalia nyuma, ameegesha gari aina ya Audi Q5. Hey girl, Aliniamkua. Hey, sorry, how can I help you? Nilimuuliza. Would you excuse me for a minute, kindly? Alizidi kusema. Okay, go ahead. What do you want? Nilimjibu. Si mazoea yangu kusema na mtu nisiyemfahamu, ila huyu mwanamume alionekana muungwana sana, na pia uzuri wake ulikubalisha moyo wangu. Sorry for interrupting you, but you look so familiar. Have we met somewhere? Have you met somewhere? Probably in Westlands, Kenya. Aliniuliza tena. Westlands? No. May I know who you are and from, please? Nilimuuliza. Well, I come from Kenya but I'm here on holiday for 2 weeks. Aliniambia kabla ya kuongeza. Kindly, can we go for lunch somewhere near here? Come on. Tell me who you are. I would appreciate that just before engaging myself into something else. Nilisisitiza huku nikamwangalia machoni. Tukaangaliana. Hapo nikaanza kukagua mwili wake na usoma hasa. Akanishika mkono kunisaidia kusimama. Nikaitikia. Moyo ukamridhia huyu mridhia wa muda. Mwendo wa asteaste mpaka alipokuwa ameegesha gari. Tukapiga selfie. Tukawa kama tumejuana kwa muda mrefu. Nyoyo zetu zikakurubiana. Akanifungulia mlango wa gari. Tukatifua vumbi la beach na kuondoka. Sijakutana na mwanamume kama huyu, pengine kuona kwenye sinema. Alikuwa wa asili ya Kiarabu, mweupe, macho yake wastani meupe na theluji ila malegevu. Uso wenye umbo la embe dodo, kidevu kimenyolewa vizuri utadhani kimechongwa na kuacha uso kung'aa. Nywele za singa zinanukia udi hasa. Mwili wote unanukia ria ibura ya uturi. Mikono imechongeka vizuri kwa misuli ya wastani. Kifua nacho ni changao, usiseme maguu manene yaliyoketi vizuri kwenye kaptura lake la buluu. Alikuwa hana tenge huyu. Nikajipata nimenasika hapo usoni. Naye akaniangalia akitabasamu. Ndipo nikaona meno yaliyojipanga vizuri, meupe na kuachia mwanya wa kutia nakshi tabasamu lake. Ngozi yake imetepeka kama jejete. Tukapiga gumzo tukielekea nisikokujua. Akaniambia anaitwa Romeo, nami nikamwambia langu Tumaini. Akanikumbusha sinema ya mapenzi ya Romeo na Juliet. Ilivuma sana nyakati zile. Hapo hapo kwenye kimya changu nikamshukuru Mungu. Jumamosi hiyo ilionekana ya jaa kwangu. Mwanzo rafiki yangu kanitumia hela na sasa akakutana na mwanaume mtanashati zaidi duniani. Niliona kama niliyefika niendako. Nilitamani niwe mpenzi wake wa ndoa, anioe kama jana vile. Maana haya maisha ukiyapata unayakumbatia, si mchezo kumpata wakifu yako eti. Tukaendelea kupiga gumzo. Akawa ana mapenzi kwangu, alitaka niwe wake, naye awe wangu, tupendane, tuishi pamoja kwenye ndoa. Nami nikamkubalia bila hofu wala teuma. Hakukuwa na chembe cha kasoro kwake. Nikajisemea mashallah. Tukafuata barabara kuu safi. Sikumbuki ilikuwa inatuelekeza wapi, ila nilikisia tunaenda kwa ile migahawa mikubwa. Sikujali. Alikuwa Mkenya mwenzangu, tukapendana, tukaridhiana. Niliona kama mwezi umechukua zamu ya jua kuniangazia mwanga. Siku hiyo siwezi kuisahau mpaka kiama. Siku niliyopata mume bila kutafuta, kama miujiza. Nchi nyingine tena, bahati iliyoje. Maisha yalionekana kupumua hewa safi, hewa ya manukato. Nilisubiri sana hii siku inifae, inikubali, iniridhie, inifanikishe mimi, yamkini kawia ufike. Romeo akawa ameniambia atakavyonifanya kuwa tajiri, nimiliki baadhi ya mali yake, majumba ya kifahari ya kukodisha, viwanda vya mafuta na alizeti na tuanzishe miradi ya burudani visiwani Zanzibar. Ala, kumbe alinitania. Alikuwa mbongo huyu, sio Mkenya. Hata hivyo, sikugairi nia yangu ya kuolewa naye. Niishi maisha yaliyonifaa. Niliona kweli nimeupata ule mlango niliokuwa nikiutafuta miaka yote hii. Ilikuwa ni ile siku. Kila nikimtazama Romeo nampata naye ananitazama. Tumekuwa sumaku, mapenzi mwendo kasi. Nilimpenda na kumpenda zaidi kila hatua, naye vile vile. Tukawa kama pacha wa huba. Baada ya mwendo wa saa moja, Romeo aliliegesha gari, akaanza kunionyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari, penye miti iliyoshika rangi yake ya kijani.
Maisha hapa ni tofauti sana na nilikoishi mimi. Maisha kama peponi, tungali ndani ya gari. Romeo akaanza kunipapasa taratibu. Nakahisi msisimuko wa aina yake. Kama mizuka inanipenda vile. Nikamwangalia usoni, anametameta kama ana lulu ndani yake. Mara anageuka mweupe, mara mwekundu. Tumaini, aliniita. Hapa ni peponi nami si mtu wa kawaida. Nawe sasa hivi ni mke wangu kwenye hii dunia nyingine. Ukiingia humu ndani huwezi kutoka, aliniambia kwa sauti nzito na ukali. Nilitamani nigeuke nzi nikimbie niokoe maisha yangu. Nilihisi kama nazimia. Nafumba macho nikiyafumbua. Bado najipata pale pale na lile jini ya Rabi. Nilivyovitamani vyote vikanilaani. Niliona kama ndoto. Huku ndiko kukimbilia mkondoni na kupanda kwenye mwamba. Mara nikasikia simu yake ikiita. Nakumbuka tu akiambiwa, "We need a blood, faster." Hapo hapo nilishtukia nimejitabulia. Wakati anaongea na simu, nikawa najifungua mkanda, nikafaulu. Nikajaribu kufungua mlango. Da, ulikuwa ushatiwa loki. Sijui nilipata wapi nguvu za kupitia juu yake. Nikaponyoka pyu, nikakimbia miguu niponye. Nilikimbia nisijue niendako. Nikakimbia. Sitaki kuangalia nyuma kwa kushtakiwa niliyoyakuta. Nilikata katikati ya misitu, sijui nielekeako, ila mbali na Romeo na pepo yake. Nimekaza mwendo huku na hema, pumzi si zangu. Nikitamani nijipate kwetu Kenya ikiwa miguu yangu ingeniruhusu. Nilitamani niwe na mali na mume mzuri, lakini si kwa namna hii. Mbona mitihani inanizonga namna hii? Nilitamani sana ila sikuweza.